Ya kwamba yeye yuko tayari kuhatarisha maisha yake kumkabili Goliath. Kwenye mstari wa 32 anasema hivi: Daudi akamwambia Sauli, asizimie mtu awaye yote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Hakuwa anaona hatari inayomkabili mbele yake, alikuwa anaona, lakini akawa tayari kupoteza maisha yake kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Watu wengi wanashindwa kupambana hadi kupata ushindi kwa sababu tu hawako tayari kuhatarisha maisha yao. Wanaogopa. Watu wengi ni waoga, wanaogopa. Na unapoogopa unazuia muujiza wa Mungu, unazuia uaminifu wa Mungu. Na hii tunaona Mungu aliweza kuonyesha uaminifu wake kwa Daudi kwa sababu Daudi alikuwa tayari kuhatarisha maisha yake. Lakini pia kilichomwezesha Daudi kupata ushindi wakati wote ni kutumia silaha zote za Mungu. Kwenye Efeso ile 6:11 inatutaka kutumia silaha zote za Mungu, kwa sababu kuna silaha za ushindi ambazo Mungu ametupatia. Kwenye Samueli wa kwanza 17:40 tunasoma hivi: akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Bwana asifiwe sana. Kabla ya Daudi kumkabili Goliath, alipata kwanza kibali kwa mfalme Sauli. Na Sauli kwa sababu yeye alishindwa kumkabili Goliath, alikuwa na silaha. Alikuwa na silaha lakini hakuwa anazitumia, alishindwa kuzitumia. Na akaamua kumpa Daudi ili amkabili nani? Goliath. Lakini Daudi alipovaa zile silaha zikawa na uzito kwake. Yaani badala ya kumfanya kuwa mwepesi, badala ya kumpa wepesi kwenda kukabiliana na Goliath, akahisi uzito. Akaona hali inabadilika. Ile hali aliyokuwa nayo ya ushindi ya kumkabili Goliath ni kama inashuka. Akaona hizi silaha sio silaha ambazo Mungu anataka nizitumie, sio silaha za Mungu ambazo Mungu anataka nizitumie kwa sasa. Na baada ya kugundua hilo, maandiko yanasema akavua zile silaha na Mungu akampa hekima, akamrudishia Sauli, akamwambia hizi silaha sitakwenda nazo kwa sababu sikuzijaribu, sikuzifanyia mazoezi. Lakini aliona katika ulimwengu wa roho kwamba sio silaha ambazo zitampa ushindi. Na akaamua kutumia silaha ambazo Mungu alimuongoza, silaha za Mungu ambazo Mungu alimuongoza ya kwamba ndizo ambazo zitampa ushindi.
Ambavyo tumesoma. Na tunapotumia silaha ambazo ni za Mungu za uhakika kama alivyofanya Daudi, ndipo ambapo tunaona au kushuhudia uwezo wa hizo silaha. Na tunapozungumzia silaha, tunazungumzia silaha za kujilinda au kujikinga, lakini pia silaha za kushambulia. Tunaona Daudi na Goliati walikuwa na hizo silaha za kujilinda na kushambulia pia. Na ukisoma kwenye Wakorintho wa pili sura ile ya 10, haleluya, mstari ule wa 4 tunasoma hivi: maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Haleluya. Silaha ambazo Daudi alizitumia ziliweza kumwangusha Goliath kwa sababu tu zilikuwa ni silaha za Mungu, japo zilikuwa zinaonekana dhaifu. Ndio maana hata Goliath wakati Daudi anamkabili, yeye anamdharau Daudi, anasema unanijia kwa fimbo eh? Nimekuwa mbwa mimi, unanijia kwa fimbo badala ya kunijia kwa silaha ambazo zinaeleweka kama mimi nilizo nazo. Lakini Daudi anasema kama anavyosema kwenye Zaburi la 20 mstari wa 7, anasema hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Yeye anasema japo ninakuja na hizi silaha ambazo wewe unazidharau, lakini zinawezeshwa na Mungu. Haleluya. Ndio maana Mtume Paulo anapoandikia Wakorintho pia anawaambia silaha za Mungu zikiwezeshwa na Mungu zina uwezo wa kuangusha hata ngome. Yaani ni bomu kubwa kama haya mabomu yanayotengenezwa, lakini zinatiwa nguvu na zinawezeshwa na nani? Na Mungu. Ni kama wale wakoma wanne waliamua tu silaha yao wakasema tu twende. Haleluya. Na walipoanza hatua ya kwanza na ya pili na ya tatu, zile nyayo zao, ile miguu yao waliokuwa wanakanyaga, Mungu akaiwezesha ikawa ni silaha. Zile sauti za nyayo zao zikaongezwa mara zaidi, kiasi cha kwamba zikasikika kama magari ya majeshi yakiwakabili Washami. Na Washami, maandiko yanasema wakakimbia, wakaacha kila kitu kwenye kambi zao, na mpaka wakoma wanafika wanashangazwa na kilichotokea. Na maandiko yanasema walipochukua hatua, Mungu akawasikizisha Washami. Haleluya. Kwa hiyo ile silaha ambayo wakoma waliamua wale wanne kuitumia ilikuwa ni dhaifu sana ya kwenda, yani wanaenda wakiwa hawana kitu chochote, lakini tu ule utayari wao. Maandiko yanasema moja ya silaha nyingine pia ni kufungiwa miguu tayari. Yaani unapoamua tu kwenda, hiyo ni silaha mojawapo ambayo inaonyesha, inadhihirisha ushindi. Haleluya. Na kwa kufanya hivyo ndio tunaona ya kwamba ushindi ukapatikana kwa sababu tu ya kutumia silaha. Silaha za Mungu, sio silaha zetu, silaha za Mungu. Haleluya. Lakini tunaona kanuni nyingine iliyompatia ushindi Daudi Na mashujaa wengine ni kuwa na uamuzi wa kutoionea haya Injili au kuionea aibu Injili na kustahimili msalaba. Kwenye Samueli wa kwanza 17:32, Samueli wa kwanza 17:32, tayari tumeshaona Daudi, wakati wengine wanaogopa, wanaona haya, lakini yeye Daudi hakuionea haya Injili, akawa tayari kustahimili msalaba. Kwenye Waebrania 12 mstari ule wa pili, Waebrania 12:2, tunasoma hivi: tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Fanya Yesu ashinde pia alitumia hii kanuni. Alitumia hii kanuni ambayo ya kutoona aibu kwa ajili ya jambo ambalo litakupatia ushindi, kwa ajili ya jambo ambalo linalipa. Yeye aliona ya kwamba japo atapata mateso ya msalaba na kusulubishwa na aibu ya msalaba ya kusulubishwa uchi wa mnyama. Unajua Yesu alisulubishwa uchi wa mnyama, lakini alifanya hivyo kwa sababu ya kuona mbali. Na ndio maana sasa kwenye Waebrania anasema tumtazame nani? Yeye. Yeye aliweza kustahimili mapingamizi makubwa namna hiyo na akapata ushindi. Na ukisoma kwenye Samueli wa pili sura ile ya 6 mstari ule wa 21 mpaka 22. Samueli wa pili, Samueli wa pili, Samueli wa pili 6:21-22 tunasoma hivi: Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Kwa hiyo unaona hata Mfalme Daudi yeye ilipokuja swala linalomhusu Mungu hakuona aibu, japo yeye alikuwa ni mfalme. Hakuona aibu. Kwa hiyo hiyo ni kanuni mojawapo pia ya kutoona aibu. Na ndio maana sehemu nyingine Yesu pia anasema yeyote atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba na malaika zake. Kumkiri Yesu, kumshuhudia Yesu bila kuona aibu ni moja ya kanuni inayowafanya watu waweze kupata ushindi, waweze kushindana hadi kupata ushindi. Lakini pia kanuni nyingine ni kujizuia katika yale yote yanayozuia, ambayo ni kikwazo cha kukupa ushindi. Kuna mambo ambayo yanaweza yakawa ni kikwazo cha wewe kupata ushindi. Kwa hiyo unatakiwa ujizuie, unatakiwa ujikatae, hata kama uyakatae, hata kama hayo mambo yanaonekana kuwa ni mazuri. Kwa hiyo unaona Daudi yeye alifuata hiyo kanuni, japo zile silaha ambazo alikuwa anapewa za Sauli na yale mavazi, lakini Kwamba haya yatakuwa kikwazo mimi kupata ushindi ninaotarajia, akaamua kuweka pembeni. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 9:25, Wakorintho wa kwanza 9:25 anasema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Kwa hiyo anatoa mfano ya kwamba wanaoshindana katika michezo huwa wanategemea tuzo, na ndio inayowahamasisha kuingia kwenye mashindano, kupambana ili kushinda. Lakini wao wanapokea tu tuzo au taji inayoharibika. Lakini Mtume Paulo anasema sisi tunapokea taji isiyoharibika. Haleluya, taji ya haki. Na kwa sababu hiyo sasa tunatakiwa kujizuia kwa yale yote ambayo yanakuwa kikwazo cha kuweza kufikia ule ushindi ambao Mungu amekusudia kwa ajili yetu. Lakini pia Daudi alikuwa na nguvu ya Mungu ya kushinda. Kusoma kwenye Luka 16:16 anasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu tu ndio wanaouteka. Kwa hiyo Daudi alikuwa na nguvu, na ndio maana hata Yesu alijua wanafunzi wake hawatapata ushindi wasipokuwa na hiyo nguvu. Ndio maana kabla ya kuondoka akawaagiza wasitoke Yerusalemu mpaka watakapopokea ile nguvu. Anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria hata mwisho wa nchi. Na unaona siku ile ya Pentekosti wale waliokuwa waaminifu waliobaki, wale 120 waliobaki pale gorofani wakashukiwa na ile nguvu, na baada ya ile nguvu ndio wakaweza kuwa washindi. Siku ile ile Petro akasimama akahubiri watu wanaume 3,000 wakaokolewa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kanuni nyingine ni kutotegemea nguvu au uwezo wa kibinadamu, yale ulionayo, bali kutegemea neema ya Mungu au kudra ya Mungu. Ukisoma kwenye Samueli wa kwanza 17:38 mpaka 39, 38 mpaka 39 tunasoma hivi: ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Ukisoma pia kwenye Mhubiri sura ile ya 9, kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ile ya 9 mstari ule wa 11 na 12 tunasoma hivi: nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Wakati na bahati huwapata wote. Sasa hapa ukimwangalia Goliath pamoja na Daudi, unaona yeye alionekana ya kwamba ana uwezo Kubwa. Ndio maana hata mfalme Sauli anamwambia Daudi, anamwambia huwezi kwenda kushindana na huyu Goliath kwa sababu huyu ni mzoefu wa vita, ni mtu wa vita wa siku nyingi. Anamwambia huwezi kwenda kushindana naye. Lakini kama neno linavyosema, bahati huwapata watu wote, sio kwa sababu ya uwezo, sio kwa sababu ya kitu kingine chochote, lakini bahati huwapata wote. Siku hiyo ilikuwa bahati ni ya Daudi, na Goliath bahati haikuwa upande wake, na tunaona alishindwa. Bwana asifiwe sana. Na alishindwa kwa sababu Goliath yeye alitegemea ule uwezo wake aliokuwa nao, zile nguvu alizokuwa nazo, ulinzi aliokuwa nao, uwezo aliokuwa nao. Lakini tunaona Daudi ambaye alijishusha na kumtegemea Mungu, Mungu akawa upande wake. Lakini pia kilichomfanya Daudi aweze kushinda, kanuni nyingine ni kuwa na uamuzi wa kuwa mtu wa rohoni. Kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 7, Samueli wa kwanza 16:7 tunasoma hivi: Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana aangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Haleluya. Unaona, moja ya kanuni ambayo ilimpa ushindi Daudi alikuwa ni mtu wa rohoni. Hapa inaonyesha jinsi Nabii Samuel alipoenda kumpaka mafuta, alipoenda kwa Yese, yeye akawa anawaangalia kina Eliabu na wengine, anafikiri hao ndio ambao Mungu amewachagua. Lakini ilikuwa tofauti. Unaona, Mungu anamwambia mimi siangalii hivyo, mimi naangalia huyu mtu kama ni mtu wa rohoni, siangalii kwa nje, naangalia moyo wake. Haleluya. Ukisoma kwenye Waefeso ile 5:17-18, Waefeso 5:17-18 tunasoma hivi: kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Unaona, Daudi alikuwa ni mtu wa rohoni kwa sababu alikuwa amejazwa Roho, na hiyo kanuni ndio iliyomsaidia kumpa ushindi. Ukisoma pia kwenye Yohana sura ile ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6, habari za Yesu na Nikodemu, Yesu aliweza kumwelezea kwa kirefu tofauti iliyopo kati ya mtu wa rohoni na mtu wa mwilini. Sema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Lakini kanuni nyingine ni kuwa na uvumilivu usio na mipaka au mwisho katika kumngojea Bwana. Kwenye Samueli wa kwanza 17:20 tunasoma hivi: Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unapotazama maisha ya Daudi unagundua ya kwamba kile ambacho Mungu alimwahidi kuwa mfalme hakuharakisha. Alikuwa na uvumilivu. Alimngojea Bwana. Tunaona hata hapa yeye alikuwa tu anamngojea Bwana akiendelea na shughuli zake. Shughuli zake za kawaida tu. Lakini kumbe siku hiyo Ndio ilikuwa siku ambayo Mungu sasa anataka kumuonyesha, kumdhihirisha kwa watu kwa kile ambacho Mungu amemkusudia. Na tunaona alipoenda kule aliweza kupata nafasi ya kukabiliana na Goliath, na tayari akurudi tena. Baada ya siku ile akurudi tena kwenda kuchunga mifugo. Tayari maandiko yanasema wazi ya kwamba baada ya kumshinda Goliath, mfalme Sauli alimzuia asirudi tena nyumbani. Yaani ndio ilikuwa mwisho wake siku hiyo. Lakini akawa anakaa ikulu sasa kwa mfalme. Lakini ilikuwa ni baada ya kuvumilia kwenye kupambana na dubu, kupambana na simba, kunyeshewa na mvua na hatari zote zile ambazo zilikuwa zinamkabili kabla hajaweza kuinuliwa. Kwa hiyo ule uvumilivu wake uliweza kumsaidia. Ukisoma kwenye waraka wa Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 7 na wa 8, tunasoma pia anasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata atakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ile Mathayo 24:13 anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Ukisoma pia kwenye Zaburi ile ya 130 mstari ule wa 6 anasema, nafsi yangu inamgoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, naam walinzi waingojao asubuhi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kushindana hadi kupata ushindi inahitaji pia uvumilivu, inahitaji subira, wengine wanasema. Lakini jambo la mwisho, kanuni ya mwisho ni kuwa mtu wa shukurani kwa Mungu kwa kila jambo. Kuonyesha Mungu anaweza kufanya zaidi ya tuombayo au kuwaza. Ndio hiyo Waefeso 3:20. Waefeso 3:20, 21. Tunasoma hivi: basi ashukuriwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kanuni nyingine ni ya shukurani. Ndio maana kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 15 anasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Unapomwangalia pia Ayubu alipokuwa na majaribu makali, maandiko yanasema yeye alishukuru kila wakati. Anasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Maandiko yanasema katika mambo hayo yote yaliyoendelea kwa Ayubu, Ayubu hakumwazia kwa upumbavu, hakuweza kumwazia Mungu kwa upumbavu. Unajua, ukweli ni kwamba ni rahisi kushukuru Mungu kwa mema anayoyafanya kwako, lakini vigumu kumshukuru Mungu kwa mabaya. Na ndio maana Ayubu anamwambia mke wake, Tupate mema tu mkononi mwa Mungu na mabaya tumwachie nani? Kwa hiyo mabaya pia katika maisha ni sehemu ya maisha. Ndio maana tunapoangalia maisha ya shujaa huyu Daudi na mashujaa wengine, tunaona maisha ya Daudi yalikuwa tu ni maisha ya mapambano kila wakati. Na kama Daudi asingeelewa hii siri au hii kanuni ya kumshukuru Mungu, basi asingeweza kushindana hadi kupata ushindi. Kwa sababu hii kanuni ya kuthamini kile ambacho Mungu amekifanya na kuridhika katika maisha yake ndio iliyomsaidia pia kupata ushindi. Kwa hiyo hapa tunafundishwa kumshukuru Mungu hata kwa mabaya, hata pale ambapo tunaona tumemwomba Mungu lakini hatujaona matokeo ambayo tuliyatarajia. Hiyo pia ni kanuni ambayo inaweza ikatupa ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwa kuzingatia kanuni hizi tutaona uaminifu wa Mungu. Tutaona Mungu akiwa upande wetu. Kama neno la Mungu linavyosema, Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Tutaona ushindi kama ambavyo Daudi, pamoja na kwamba alikabiliwa na vita daima katika maisha yake, lakini katika vita vyote alishinda. Mtume Paulo pia anasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapaswa kuwa watu wa shukrani, kumshukuru Mungu kila wakati na kuzingatia yale yote ambayo yanaweza yakatupatia ushindi. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kusimama kulipokea hili neno, tumshukuru Mungu, alafu tutakuja kwa ajili ya meza ya Bwana. Twende mbele za Mungu, kila mmoja amshukuru Mungu.